Hand to Jesus wherever you are.
Pigie Yesu makofi.
Give God praise wherever you are.
Msifu Mungu popote ulipo.
Glorify His holy name.
Litukuze jina lake takatifu.
Yes, indeed, we are here.
Ndiyo, hakika tuko hapa.
We are here for Jesus.
Tuko hapa kwa ajili ya Yesu.
We are not here for a human being.
Hatupo hapa kwa ajili ya mwanadamu.
Just know one thing.
Fahamu kitu kimoja.
Great I am that I am.
Yeye yupo ambaye yupo, hata kupita.
He cannot pass you by. So put your hope in him.
Kwa hiyo weka tumaini lako kwake, kama alivyosema,
As he said, for those who call upon my name, they shall be saved.
kwa wale wanaolitia jina langu wataokolewa.
We call upon of who, the name of who?
Tunalitia jina la nani?
The name of Jesus.
Jina la Yesu.
And the name Jesus is above all name.
Na jina la Yesu liko juu ya majina yote, liko juu ya nguvu zote, liko juu ya falme zote.
He's above all power. He's above all kingdom. And in him we have hope.
Na kwake tuna tumaini, kwake tuna nguvu, kwa
In him we have strength. In him we live, move, and have our own being.
ndani yake tunaishi, tunaenenda na kuwa na uhai wetu.
In him we are unshakable.
Kwake hatutikisiki kwa sababu ya jina lake.
Because of his name, that's why his mercy is upon us.
Ndio maana rehema zake ziko juu yetu.
Because of his name, that's why his forgiveness is upon us.
Kwa sababu ya jina lake ndio maana msamaha wake uko juu yetu.
Because of his name, that's why his love is upon us.
Kwa sababu ya jina lake ndio maana upendo wake uko juu yetu.
Because of his name, his goodness and kindness is leading our life.
Kwa sababu ya jina lake, wema wake unaongoza maisha yetu.
How about the patient heart?
Inakuwaje swala la moyo wa uvumilivu?
He has the patient heart.
Ana moyo wa uvumilivu.
See how wrong we are before him.
Angalia tulivyo wakosaji mbele zake.
We are very wrong.
Ni wakosaji sana, lakini tunamsifu Mungu kwa kuruhusu moyo wake kuwa moyo wenye uvumilivu, kwa sababu anajua leo yako sio kesho yako.
But we praise God for allowing his heart to be the patient heart. Because he knows you are today is not your tomorrow. Say, my today is not my tomorrow.
Sema leo yangu sio kesho yangu.
So you can have your beautiful and wonderful seat.
Kwa hiyo unaweza kuketi katika kiti chako kizuri.
I'm happy to see you in the house again.
Ninafurahi kukuona katika nyumba ya Mungu tena.
Remember, this is a house of your heavenly Father.
Kumbuka hii ni nyumba ya baba yako mtakatifu.
The house of your heavenly Father.
Ni nyumba ya baba wako wa mbinguni.
So be proud.
Kwa hiyo jionee fahari,
Because church is not a human being house.
kwa sababu kanisa sio nyumba ya mwanadamu.
Yes, church is the house of Jesus himself.
Ndiyo, kanisa ni nyumba ya Yesu peke yake.
And we are here to learn from who?
Na tuko hapa kujifunza kutoka kwa nani?
From the Holy Spirit.
Kutoka kwa Roho Mtakatifu.
And there is no way
Na hakuna namna
a human being, he can deliver the pure message of God to the children of God
mwanadamu anaweza kutoa ujumbe halisi wa Mungu kwa watoto wa Mungu
out of the Holy Spirit.
nje ya Roho Mtakatifu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
And always Holy Spirit is teaching us to live the life that our Heavenly Father he needs.
Na wakati wote Roho Mtakatifu anatufundisha kuishi maisha ambayo Baba yetu wa mbinguni anayataka.
Yes, as a human being, we have our own life,
Ndiyo, kama mwanadamu tuna maisha yetu wenyewe, mahitaji yetu na matamanio yetu.
our own need, our own wish. But how about Jesus,
Lakini vipi kwa habari za Yesu aliyetuumba?
the one who created us? He knows the real us.
Anajua sisi halisi,
And he knows the way he wants us to be.
na anajua jinsi gani anatutaka tuwe,
He knows the way he wants us to live.
anajua ni njia ipi anataka tuishi.
So let us open our heart and acknowledge when God is teaching us, is teaching to change our life.
Kwa hiyo tufungue mioyo yetu na kutambua Mungu anapotufundisha, anatufundisha ili kuyabadilisha maisha yetu.
He wants to see us to be the best children of God.
Anahitaji kutuona sisi tukiwa watoto wazuri kabisa wa Mungu.
There is no way we can be separated from this world if we not allow him to shape us.
Hakuna namna tunaweza tukatenganishwa na ulimwengu huu kama hatutaruhusu atutengeneze.
And how he can shape us.
Na anawezaje kututengeneza?
And why is concerning more to shape us?
Na kwa nini anaangalia zaidi kututengeneza?
Because he wants us to live the peaceful life.
Kwa sababu anataka tuishi maisha ya amani.
He don't want us to live the worry life.
Hataki tuishi maisha ya ulimwengu huu.
He wants the people of the other world to feel jealous.
Na anataka watu wa ulimwengu mwingine huu wawe na wivu.
You know, if Jesus is inside of you,
Unajua kama Yesu yupo ndani yako,
and when You open your heart
Na unapoufungua moyo wako
and then you accept his teaching,
na ukayakubali mafundisho yake, badiliko litachukua nafasi.
change will take place. The more change will take place, you will start being separated from the people who live in this world.
Kadiri badiliko linavyochukua nafasi, utaanza kutenganishwa na watu wanaoishi katika ulimwengu huu, na maanisha kimwili na kiroho.
I mean spiritual and the physical. Why?
Kwa nini?
Because the word of God is light.
Kwa sababu neno la Mungu ni nuru,
And the light is the word of God.
na nuru ni neno la Mungu.
So the more we accept his word
Kwa hiyo kadiri tunavyolipokea neno lake
to dwell in our heart, yes, indeed, our future will be bright.
ikae ndani ya mioyo yetu, ndiyo hakika hatima zetu zitakuwa ni angavu.
There is no way we can have a calm heart
Hatuwezi kuwa na mioyo yenye utulivu kama hatutamruhusu Roho Mtakatifu
if not allow Holy Spirit to rule in our heart.
atawale mioyoni mwetu.
There is no way we can have calmness heart.
Hakuna namna tunaweza kuwa na mioyo yenye utulivu.
There is no way we can live the assurance life of the Christian
Hakuna namna tunaweza kuishi maisha ya uhakika kama nilivyosema,
if we don't allow Holy Spirit
kama hatutamruhusu Roho Mtakatifu
to do his work in us.
aifanye kazi yake ndani yetu.
We should not hinder his spirit.
Tusimzuilie Roho wake, tusifanye hivyo.
We should not do that. Let him lead us.
Acha atuongoze,
Let him build us.
acha atujenge, acha atubadilishe,
Let him change us. Let him make us like the way our Heavenly Father he wants us to be.
acha atufanye kama Baba yetu wa mbinguni anavyotaka tuwe.
Because even if I can ask you a question,
Hata nikikuuliza swali,
do you know the next you?
je, unajifahamu wewe ujae?
The answer is no.
Jibu ni hapana.
Do you have a human ability
Una uwezo wa kibinadamu
that can make you to be the humble person?
ambao unaweza kukufanya uwe mtu mnyenyekevu?
The answer is no.
Jibu ni hapana.
So I may ask you a lot of questions, or we may ask ourselves a lot of questions, but at the end of the day, we see ourselves.
Kwa hiyo naweza kukuuliza maswali mengi, au unaweza kujiuliza mwenyewe maswali mengi, lakini mwisho wa siku tutajiona wenyewe kwamba tutafanya hitimisho kwamba ni Roho Mtakatifu peke yake
We conclude it is only Holy Spirit. He knows the picture of the real us.
anaijua picha ya sisi halisi,
And there is no way he can show us who we are
na hawezi kutufunulia kwamba sisi ni akina nani.
until
Ni mpaka tu, ni mpaka tutakaposema Roho Mtakatifu, ongoza ufahamu wangu, moyo wangu, nafsi yangu na roho yangu, nionye, nifundishe, nikemee.
we say, Holy Spirit, control my mind, my heart, my soul, and my spirit. Warn me, teach me, rebuke me. Change will take a place.
Badiliko litachukua nafasi.
There are many people that went to a different university, they have a degree.
Kuna watu wengi wameenda vyuo vikuu maeneo mbalimbali, wana degree zao, wana PhD, wana masters wengine, lakini ona maisha yao.
They have a degree, they have PhD, they have masters. But see their life. Sometimes when you can ask if this person is PhD on.
Unaweza kujiuliza, hivi kweli huyu mtu ana PhD kweli?
Is it true?
Hivi ni kweli?
Why?
Kwa nini?
The way he behave, the way he look, the way he live.
Jinsi mwenendo wake ulivyo, jinsi anavyoonekana na jinsi anavyoishi.
As you know, the parent, we try our level best to take our kids in the different school and the
Kama wazazi tulivyochukua jitihada zetu kuwapeleka watoto wetu kwenye shule mbalimbali, shule nzuri nzuri, msifu Mungu, haleluya,
beautiful, beautiful, beautiful schools. Praise God, hallelujah. Cambridge school, praise God, and the different schools.
na shule mbalimbali
And the best university there.
na vyuo vikuu mbalimbali,
And we are very proud.
na tunajionea fahari sana.
Say, okay, my son is just studying maybe somewhere.
Na unasema labda mwanangu anasoma mahali fulani, yuko chuo kikuu cha mahali fulani,
Is the University of so-and-so. You get it? Is the University of Harvard there?
yuko chuo kikuu cha Harvard na vyuo vikuu mbalimbali.
And a different university. But with all our effort that we use to pour our money to help our kids,
Lakini pamoja na jitihada zetu zote ambazo tumezitumia, kutumia fahamu zetu kuwasaidia, kutumia fedha zetu kuwasaidia watoto wetu,
our money, pick them to the best school, best university.
kuwapeleka kwenye shule zilizo bora,
But still they are coming back with a bad behavior.
lakini bado wanaturudia na mwenendo mbaya kabisa,
With all the millions of money we have used,
pamoja na mamilioni ya fedha tuliyotumia.
they are coming with drugs.
Wanakuja na madawa, madawa ya kulevya.
Drugs. And we are wondering, what is wrong?
Lakini unashangaa
What is wrong?
nini hakiko sawa?
What is wrong?
Nini hakiko sawa?
Or maybe when your son was studying in America or you're studying in UK, And maybe he's in Dubai and the different nations.
Labda mwanao alikuwa anasoma kule Amerika, Uingereza, Dubai na mataifa mbalimbali.
You know, when he's there, you may be proud.
Anapokuwa kule unaweza kujionea fahari.
You're very proud. You say, you know, my son is studying in the University of China there.
Unajua mwanangu anasoma chuo kikuu kule China.
You know, my son is so and so and so.
Mwanangu ni hivi na hivi, yuko Mauritius na mataifa mbalimbali.
He's in Mauritius. He's in India and the different nations. But you find
Lakini unajikuta mwisho wa siku
at the end of the day, when he's coming back, your son
mwanao huyo anaporudi
is smoking.
ni mvutaji.
You are confused.
Unachanganyikiwa.
And everyone around you
Na kila aliyekuzunguka anasema ulikuwa unajionea fahari, usema mwanao ni hivi na hivi.
saying, okay, you were proud. You say your son is so and so and so. What happened now?
Sasa nini kimetokea?
Why?
Kwa nini?
It's because we have the money to take care of our children
Ni kwa sababu tumekuwa na fedha za kuwapeleka watoto wetu, kuwapeleka kwenye shule zilizo bora.
and to take them in the best school. We don't have time to teach them the truth.
Hatuna muda wa kuwafundisha kweli.
We have the money, yes, to take them to the best school, best university.
Ndiyo tuna fedha kuwapeleka kwenye shule bora, vyuo vikuu vilivyo bora, lakini
But we don't have time to teach them the truth about Jesus.
hatuna muda wa kuwafundisha kweli kuhusiana na Yesu.
So when they go there, as you know, many nations, they're outside.
Kwa hiyo wakienda huko, kama unavyofahamu mataifa mengi huko nje
They are not deep more in Christ.
hawajazama zaidi kwa Kristo.
No.
Hapana.
They believe in freedom life.
Wanaamini kwenye maisha ya uhuru.
Freedom life meaning you can do whatever you want.
Maisha ya uhuru maana yake unaweza kufanya chochote unachotaka kukifanya.
Praise hallelujah. Are we together? Whatever you want.
Chochote unachotaka.
So when they went there, it's very hard to know because now you're here.
Kwa hiyo wakiwa kule ni ngumu sana hata kujua kama uko mahali hapa.
But when they're coming back,
Lakini wakirudi
you see your son smoking the weed.
utamwona mwanao anavuta bangi.
And your son, you see drunk alcohol.
Mwanao anakunywa pombe na madawa ya kulevya ya namna mbalimbali.
And the different drugs. You start crying.
Unaanza kulia.
Start crying.
Unaanza kulia.
What's happened?
Nini kimetokea?
What is wrong? What I've done to God?
Nini hakiko sawa? Nimemfanyia Mungu nini?
I was paying tithes.
Nilikuwa nalipa zaka.
I was just giving offering.
Nilikuwa natoa sadaka.
Everything I was doing it.
Kila kitu nilikuwa nakifanya.
No, it's not enough.
Hapana, haijatosha.
No.
Haitoshi.
You to pay offering or tithes in the church
Wewe kutoa sadaka au kulipa zaka kanisani,
cannot change your son there.
hiyo haiwezi kumbadilisha mwanao kule.
But you to have a physical time
Lakini wewe kuwa na ule muda dhahiri wa kumfundisha mwanao, utamsaidia mwanao.
to teach your son, you will help your son. Praise God, hallelujah. So the same thing
Kwa hiyo kitu hicho hicho pia katika maisha yetu.
in our life. The life of a true Christian indeed is in God's hand.
Maisha ya Mkristo wa kweli hakika yako mikononi mwa Mungu.
If you are a true Christian,
Kama wewe ni Mkristo wa kweli, maisha yetu
our life indeed is in God's hand,
hakika yako katika mkono wa Mungu na sio nje ya mkono wa Mungu.
not out of God's hand. The best life of your son
Maisha mazuri ya mwanao
is in God's hand, not in the best universe that you put in.
yako katika mkono wa Mungu, sio katika chuo kikuu kilicho bora ambacho umempeleka.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Let us open our mind.
Tufungue fahamu zetu sisi kama Wakristo.
Us as a Christian, we must have the knowledge of God
Lazima tuwe na maarifa ya kimungu na kuelewa
and to understand the only thing that we can give our children
kwamba kitu pekee tunachoweza kuwapa watoto wetu ambacho kinaweza kuwafanya wawe na hatima angavu
that can make them to have a bright future is to teach them the truth about Jesus Christ.
ni kuwafundisha kweli kuhusiana na Yesu Kristo.
The only price must cost us
Gharama pekee ambayo lazima itugharimu
to use for our kids,
kwamba tuitumie kwa ajili ya watoto wetu,
not to take them to the best university.
sio kuwapeleka kwenye vyuo vikuu vilivyo bora.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
But to make sure they know about the truth of God.
Lakini ni kuhakikisha kwamba wanaijua kweli ya Mungu, kuhakikisha kwamba
To make sure the fear of the Lord is driving their heart.
hofu ya Mungu inaendesha mioyo yao.
Heart. When the fear of the Lord, they will drive their heart.
Hofu ya Mungu itakapokuwa inaendesha mioyo yao, mpendwa wangu,
My dear, Your money cannot be wasted.
Fedha yako haiwezi kupotea.
Complaining nowadays to a Christian
Malalamiko siku hizi kwa Wakristo
because of our sons and daughters.
kwa sababu ya watoto wetu na binti zetu, na wakati mwingine tunakuwa na mashaka hata kwa ajili yetu wenyewe.
And sometimes we are doubting ourselves. Doubting ourselves. I was praying.
Nilikuwa naomba.
I was praying.
Nilikuwa naomba.
Why God not hear my prayer?
Kwa nini Mungu hajasikia maombi yangu?
No, listen to me.
Hapana, nisikilize.
Prayer
Maombi
only is not enough.
tu hayatoshi.
See now, if me I could be there at home
Ona, kama mimi ningekuwa nyumbani
and I'm teaching you home
na nakufundisha nikiwa nyumbani kwa imani, nakufundisha kwa imani nikiwa nyumbani,
by faith, I'm there at home. And you don't see here everything you don't see. I'm just there kneeling down.
Niko kule nimepiga magoti na kufundisha, najua kule wananisikia.
I'm teaching you there. I say, I know there, they are hearing me. This is what you are doing, a Christian.
Hicho ndicho ambacho Wakristo mnakifanya.
Our prayer is prayer without action.
Maombi yetu ni maombi yasiyo na matendo.
I mean,
Namaanisha hivi,
yes, I have time to pray for my son,
nina muda wa kumwombea mwanangu,
to pray for my kid.
kuwaombea watoto wangu ni vizuri,
It's good. But I must use more time
lakini lazima nitumie muda zaidi kwenda kabisa kimwili,
to go physical, to have time with my son,
nichukue muda mimi na mwanangu na neno la Mungu.
with the word of God. What I impact here
Nitakachowekeza kwake hapa
is the best more than the man that I used to take him to the best university.
ni bora zaidi kuliko zile fedha ambazo nimempeleka nazo chuo kikuu kilicho bora zaidi.
I have my time, even in just 1 hour or 2 hours.
Hata kama itakuwa ni saa moja au masaa mawili tu.
Okay, I will teach him today about the life of Jesus.
Leo nitamfundisha kuhusiana na upendo wa Yesu.
I will teach him today in the book of Philippians.
Leo nitamfundisha kitabu cha Wafilipi.
We talk friendly.
Tutaongea kirafiki.
You may go with your son or your daughter, somewhere, even the beach there.
Unaweza kwenda na mwanao au binti yako mahali popote, hata kule ufukweni.
You can go and have time.
Unaweza kwenda naye ukapata naye muda.
And have time with him.
Ukapata naye muda.
Share with him the word of God.
Mshirikishe neno la Mungu.
My dear, his life will be assurance life more any life of any person.
Mpendwa wangu, maisha yake yatakuwa ni maisha ya uhakika kuliko maisha ya mtu mwingine awaye yote.
But you see now,
Lakini ona sasa,
husband and wife, they have time to go themselves to the best hotel,
mume na mke wana muda wa wao wawili kwenda kwenye hoteli zilizo bora, watumie usiku mzima huko.
to spend there all the night. They have time to go beach themselves, to see their kids bathing there in the swimming pool.
Wana muda wa kwenda ufukweni kule wenyewe na kuwaona watoto wao wakiogelea.
That is it. That is joy to them.
Hiyo ni furaha kwao.
That is joy to you.
Hiyo ni furaha kwako.
When you take care of your sons and daughter, you go to them somewhere, maybe beach.
Unapowapeleka wanao na binti zako kwenda mahali fulani, labda ufukweni huko, uko na mume wako, mnakula chakula pale na mnaogelea.
Yes, you are with your husband there. You are eating and they are eating food there. They are swimming. After finishing the things, tomorrow they are traveling to go in America or to go in another country or in India.
Baada ya kumaliza mambo hayo, kesho wanasafiri wanaenda Marekani, labda kwenda kwenye nchi nyingine au India.
Yes, in that place, the agent of Buddha, they have more time to teach them physical.
Katika eneo hilo mawakala wa Buddha wana uwezo zaidi wa kuwafundisha ana kwa ana.
The agent of what? Of Buddha.
Mawakala wa Buddha
They will have the best time to teach them about their culture.
watakuwa na muda mzuri zaidi kuwafundisha kwa habari ya tamaduni zao.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But when they come back here, you are going them beach to the swimming pool.
Lakini wakirudi hapa, unaenda nao kule beach na kwenye ma swimming pool.
After 4 years, you see your son coming there, worshiping idol.
Baada ya miaka 4 unamwona mwanao anakuja anaabudu miungu.
Where was wrong?
Nini hakiko sawa?
What is wrong? What is wrong here?
Nini hakiko sawa hapa?
What is wrong, my son?
Mwanangu, nini hakiko sawa?
Something is wrong.
Kuna kitu hakiko sawa.
You started crying.
Unaanza kulia.
Oh God, I've cried a lot.
Mungu, nimelia sana.
I prayed a lot. I paid the offering.
Nimeomba sana. Nimetoa sadaka.
This Jehovah is not a true God.
Huyu Mungu neno sio Mungu wa kweli.
If it could be true God, he can do this to my son.
Angekuwa Mungu wa kweli, asingefanya hivi kwa mwanangu.
If you knew the true God, you could use your time to teach his way.
Ungejua ni Mungu wa kweli, ungetumia muda huo kumfundisha mtoto wako neno lake.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.